Salama na amani iwe juu yako ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji. Ni mimi hapa ndugu yako Abdul Shakur. Leo nimekuja kuwajuza kitu hichi hapa hiki. Hiki kitu bwana ni watu wanakidharau sana, lakini ni jambo linasaidia sana pasipo watu wenyewe kujua. Kitu gani? Kitu chenyewe unavyotembea njiani, unavyotembea njiani, cha kwanza kabisa penda sana kuangalia chini. Sio chini kwamba uangalie chini mbele ndio usione, yani kwamba uangalie chini, chini kiasi, mbele kiasi, yani kwamba unaona chini unaona na mbele. Katika kutembea kwako njiani unaweza ukakuta msumari, unaweza ukakuta labda mwiba, vichupa, visiki, labda viwembe, labda sindano ndio. Yaani ni kitu chochote kile ambacho unajua wewe kwamba hii ni hatari, kwamba mimi nimekiona lakini naweza akapita mtu fulani fulani naye asipokiona hiki akapata madhara kikaja kamzuru. Basi iko kitu wewe cha kufanya kitoe, yani kwamba isafishe ile njia. Na wakati unasafisha, unasafisha kwa manuizi, huku unatoa kile kitu, unasafisha kwa manuizi kwamba mimi fulani binti fulani natoa hii silaha hapa ya hatari katika njia hii, najisafishia mimi matatizo yangu, najisafishia mimi mambo yangu kadha wa kadha. Utaongea unavyojua wewe, shida zako unajua mwenyewe, manuizi yako utajua mwenyewe. Ukimaliza utatupa kile kitu, unasafisha njia, utaenda safari yako. Hakika hata kama uko unapokwenda huko una ahadi ya kukutana na mtu, basi ahadi yako itakwenda vizuri na wewe mtu utakutana naye, mtaongea vizuri, mtaelewana. Lakini ukisema kwamba uache kile kitu, labda ukasema ukiache, itakuwa ni jambo baya kwako na kwa mtu ataupita, na hata huko unapokwenda haitakuwa ni neema wala kheri, bali itakuwa ni shari tu. Kwa ni hivyo ndugu zangu, nawajuza kitu hichi ambacho unaweza ukakidharau, lakini ni jambo kubwa sana kwako ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Life Media TV. Ni mimi hapa ndugu yako Abdul Shakur. Leo tunaishia hapa. Endeleeni kufuatilia vipindi vyetu, kulike na kukomenti, ili mradi mupate vipindi vipya na mafundisho haya kila siku. Asanteni sana.